Mtakatifu, mtakatifu, Mwokozi wetu, mfalme wetu, mlinzi wetu, Mungu wetu, Bwana ambaye hatuna mwingine isipokuwa wewe. Tunaliheshimu na kulibariki jina lako Bwana Yesu. Tunakuabudu saa hii Bwana, tukisema asante, tufikishe mpaka siku hii. Asante, tusaidia toka mwanzo wa wiki mpaka wakati huu Bwana. Bwana, sifa na utukufu viende kwako. Yale mema yote ambayo yametutokea, ambayo tumeyaona, mambo yote mazuri na muhimu tuliyojifunza wiki hii, tunakupa shukurani, tunakupa sifa na utukufu kwa ajili ya hayo Bwana. Na chochote kile ambacho chema tumekifanya Bwana, kupitia miili hii, haleluya, na viungo hivi Bwana vilivyotengenezwa kwa udongo, haisingewezekana isipokuwa umetuwezesha wewe Bwana, kwa Roho yako Mtakatifu, kwa neema zako, kwa huruma zako. Haleluya, viungo na miili isiyostahili, akili hizi zisizostahili, vinywa hivi visivyostahili Bwana, vile ambavyo vimekupendeza kutumika mpaka dakika hii Bwana, tunakupa sifa na utukufu wewe peke yako. Mfalme, tunasema asante, tukija mbele zako kwa unyenyekevu, tukikumbuka maneno yako uliyosema kwamba wewe ni mtakatifu na umeamuru iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu. Yaani wewe Mungu wetu ni mtakatifu. Tunakuja kwa rehema, tunakuja kwa toba, tukisema Bwana ukaendelee kutusamehe, ukaendelee kutusamehe Bwana katika mawazo yetu, fahamu hizi ambazo unaendelea kuzitakasa kila siku, fahamu hizi ambazo unaendelea kuzihuisha kwa neno lako kila siku, katika jina la Yesu, ambako Roho Mtakatifu anaendelea kutuelekeza siku hadi siku, saa hadi saa, sekunde hadi sekunde. Bwana, katika safari hii ya kutimiza yale yanayotakiwa tukastahili kuingia mbinguni, ukaturehemu pale ambapo Bwana hatujakupendeza sawa sawa na mapenzi yako. O Mfalme, katika maneno yetu, unapoendelea kutakasa vinywa vyetu kwa kaa la moto, Bwana endelea kutusamehe mawazo, maneno Bwana, maneno yale ambayo tulizungumza wakati ambao sio wakati wake, maneno yale ambayo tulizungumza tukuchagua maneno yanayofaa Bwana. Inawezekana ujumbe haukufika sawa sawa ambavyo wewe ungependa ufike mhusika. Tunaomba ukaturehemu Mfalme wa Israeli, ukaturehemu Bwana, kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, kushuhudia ambayo tulipaswa kushuhudia. Bwana, ulishaniambia nisiridhike hata siku moja na kushuhudia ambako umeniitia kushuhudia. Na yule anayesikiliza Bwana, ninaomba usimwekee kuridhika katika kushuhudia wewe, kushuhudia wema wako, kushuhudia neno lako linaloleta uzima wa milele, kushuhudia hatari za dhambi, kushuhudia hila za yule mwovu shetani. Endelea kutusamehe pale ambapo hatujafikia viwango vyako Bwana, kwa maana wewe ni Mungu uliye excellent. Ni Mungu ambaye uko wa viwango vya juu. Kazi yako ukiifanya unataka uifanye sawa sawa na vyema. Na ulisema hakuna mtu unayependa anayekutumikia anayefanya kazi yako kwa ulegevu. Ukaturehemu Bwana katika mavinywa vyetu hivi ambavyo hatukuruhusu ukavitumia sawa sawa na mapenzi yako vinavyopaswa Bwana. Bwana, katika matendo yetu Mungu ukaturehemu iwapo kuna mahali tulimkwaza mtu bila kutegemea. Haijalishi kama mtu hajatulalamikia, tunaendelea kutubu tukijitakasa Bwana. Utii wa neno lako kwa vitendo, ukaturehemu Bwana. Kutii kwa utimilifu, utii kwa 100% ambavyo unahitaji Bwana. Roho Mtakatifu, tunaomba endelea kuturehemu na kutusaidia tuweze kumpendeza Mungu wetu Bwana, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako linavyosema. O Mfalme, tunainua na watu wa nyumbani kwetu Bwana, tutachoka. Tutainua watu, watoto na wakubwa na wadogo, tutawainua vijana na mabinti, tutawainua wale wa nyumbani kwetu ambao tunapaswa kuwainua kwa maombi, wale ndugu ambao tumechangia damu Bwana, wale ndugu wa kiroho Mfalme pia, katika jina la Yesu, wale tunaowaomba, tunaowapatia ushauri, tunaomba waturehemu sisi wote watu wako. Turehemu Bwana, mawazo, maneno na matendo. Turehemu na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Mfalme, tunakusihi endelea kutushika mkono. Tushike mkono katika safari hii Bwana, tukijifunza neno lako, tukijifunza jinsi ya kukupendeza, tukifanya kazi yako ya kushuhudia sawa sawa vile unataka Bwana, katika jina la Yesu. O Mfalme, tushike mkono. Ninainua wale ndugu zetu na mabinti na vijana ambao bado hawajafanya uamuzi thabiti wa kufuata njia ile nyembamba, Kupokea wokovu na kubatizwa kwa jina la Yesu na kutunza utakatifu kwa viwango ambavyo wewe Bwana utavikubali ili tukastahili kwenda mbinguni. Bwana, ninawainua mbele zako, wape nguvu, wawezeshe, weka kiu ya neno ndani yao. Wale ambao wana mioyo migumu na masikio yaliyozibwa na uadui mwovu na ujeuri wao wenyewe na elimu iliyozidi kiasi, wale ambao Bwana macho yao hawaoni kweli ya Injili, wale ambao Bwana fahamu zao na roho zao zimekuwa ngumu, shingo zao zimekuwa ngumu. E Mfalme, tunaomba ukaendelee kusema nao. Roho Mtakatifu akawatamie usiku na mchana, akizungumza nao kwa lugha ambayo wataielewa katika jina la Yesu. O Mfalme, kwa wale wengine ambao Bwana wamefungwa na ile za mwovu shetani, tunafunga zile nguvu, tunafunga yale mamlaka, tunakanusha yale maagano, tunakanusha vile vifungo katika jina la Yesu, tunavivunja na kuviondoa katika jina la Yesu. O Mfalme, wakawe huru, wakawe huru kupokea kweli yako na kuokoka. Neno lako limesema tunachofunga duniani kimefungwa mbinguni, tunachofungulia duniani kimefunguliwa mbinguni. Tunafungulia wokovu katika maisha yao, tunafungulia hofu ya Mungu katika maisha yao katika jina la Yesu. Tunafungulia kupenda neno lako, tunafungulia Bwana kuheshimu neno lako katika jina la Yesu, kuliheshimu jina lako katika jina la Yesu. In the name of Jesus, tunaharibu mahusiano yasiyofaa na watu ambao wanawatoa kwenye njia yako katika jina la Yesu. Bwana, sehemu wanazopenda kwenda, vitu wanavyopenda kushiriki katika dhambi, kutumia viungo vyao, kutumia kunywa vitu visivyofaa, kuvuta vitu visivyofaa, Bwana tunawatenganisha na hizo dhambi na hivyo vitu visivyofaa katika jina la Yesu. Wavichukie na kuvidharau Bwana katika jina la Yesu. Wahofu neno la Mungu, wahofu jehanamu. Hofu ya jehanamu saa ingine ndio inatusaidia kusonga mbele. Na zaidi sana upendo, upendo kwako wewe, upendo kwa neno lako, upendo kwa watu wako katika jina la Yesu. O Bwana, tunafungulia kwao katika jina la Yesu. Mfalme, tunawainua wale waliookoka sio muda mrefu, waliookoka kwa kitambo, wanajitahidi kutembea na wewe. O Bwana, jidhihirishe kwao, jidhihirishe kwa jinsi ambavyo unapenda watembee na waenende katika jina la Yesu. Waongoze o Mfalme, waongoze katika njia yako iliyo nyembamba, in the name of Jesus. Bwana Mungu, tunawainua na kuwashukuru na kuwabariki. Wabariki wale ambao Bwana wanatamka kutuombea, tunaojitahidi kushuhudia neno la Mungu. Bwana, usiwasahau, usiwaache, usiwapungukie, usiwapungukie watoto wao, usiwapungukie nafsi zao, roho zao, afya zao katika jina la Yesu. Ukawashike na kuwazingira kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti na uwigo ule wa moto katika jina la Yesu. Bwana, kile ambacho ni wewe peke yako unaweza ukawatendea, Bwana tunaomba ukawatendee katika jina la Yesu Mfalme. O Mwokozi, Mungu wa milele, tunasema Bwana, inua Bwana watumishi wa Mungu wawe zaidi, watenda kazi waongezeke, wanaoshuhudia neno lako kwa kweli na roho na kweli katika jina la Yesu. Ongeza watenda kazi, waimarishe watenda kazi waliopo, wape focus itokayo kwako, wape heshima ya neno la Mungu, hofu ya wewe izidi ya neno lako Bwana. Ondoa mitego ya yule mwovu shetani, iko mitego ya aina mbalimbali katika jina la Yesu. O Mfalme, tusifanye chochote kile kwa ajili ya umaarufu wetu sisi wenyewe, tusifanye chochote kile kwa ajili ya kupata mafao, gain in the name of Jesus. Tusipate chochote kwa sababu shetani anajua hawezi kutupeleka kwenye vilabu vya pombe, hawezi kutuwekea makahaba hapo na tukashiriki, lakini anatumia njia ya jinsi ya kufanya neno la Mungu, kufanya kazi yako Bwana, kushuhudia kukiwa na nia zingine zaidi ya kuokoa nafsi za watu katika jina Yesu. Utuonye Mfalme, utuonye, utuonye Bwana, utuhimize, himiza watu wako Bwana, tuonye watu wa Mungu Mfalme katika jina Yesu. Pale ambapo mitego ya shetani imejificha, tukaione Bwana, tukaweze kuikwepa katika jina Yesu. Roho Mtakatifu aendelee kusema nasi bila kuchoka katika jina la Yesu. Masikio yetu ya kiroho na macho yetu ya kiroho yafungue kuiona kweli yako, kile ambacho unapenda kutupendeza Bwana. Hey Jesus, tunasema asante, tunaliheshimu kulibariki jina lako, jina lako lilo juu ya majina yote. Ufalme wako ufike, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni Bwana. Hatua zetu tunavyotembea siku hadi siku, kila pumzi ya uhai tulio nayo Bwana, tuijue ni neema, ni baraka, tutahesabiwa nayo. Kila neno tunalotamka kwenye vinywa vyetu, tukumbuke kwamba tutakuja kuulizwa hilo neno. Kila wazo tunalowaza, o Mfalme, itakuja kuwa reviewed mbele zetu katika jina la Yesu. O Mfalme, kila kazi tunayoifanya, kazi ya kawaida ya hapa duniani na kazi ya ufalme wa mbinguni, tutapimwa kwa mizani katika jina la Yesu. O Mtakatifu, Wacha tuinue walio wagonjwa. Kuna wale ambao ni wagonjwa kuanzia vichwa mpaka miguu yao, akili zao, fahamu zao, wanaumwa kichwa mara kwa mara. Bwana, tunaomba ukawaguse. Ulituma neno lako katuponya na magonjwa yote katika jina Yesu. Damu ya Yesu bado inanena mema, bado inatenda kazi, bado ina nguvu. Ukawaponye na kuwafungua katika jina la Yesu. Whether ni ugonjwa wa kiasilia, wa kimwili au wa kiroho, Bwana ukawafungue, maana hakuna mwingine anaweza kuwasaidia isipokuwa wewe, Bwana Mungu wa mbinguni. Haleluya. Tunajua kuna mahospitali na kuna madawa, lakini tunajua Bwana, pamoja na hayo yote unatumia njia zako zinazokufaa kuwaponya watu wako. Ukawaponye Bwana sawasawa na mapenzi yako kwa muda wako na njia zako katika jina la Yesu. Na katika yote Mungu Bwana, hata wale walio kitandani wanaumwa, hata wale wenye maumivu mbalimbali, Bwana wasikate tamaa na wasinyamaze kushuhudia uwema wako, kushuhudia neno lako. Haleluya, kuendelea kuwaleta watu kwa Kristo, nafsi zije kwako Bwana, kwa maana utakuja kutuuliza katika jina la Yesu ile siku ya mwisho. O Mtakatifu, tunaendelea kusema Bwana asante. Kuna wale ambao wanajitahidi kusoma neno lako, wakalijue, wakae karibu na wewe, wakakufahamu. Bwana, endelea kuwashika mkono njia yote wanayotumia Bwana, mradi wafiche neno lako ndani yao, wasikutende dhambi ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Wale ambao wana ugumu wa kuelewa neno, Bwana tunaomba ukawafungue wakalielewe katika jina la Yesu. Wale ambao misongo ya dunia hii, shida za hapa dunia, michangamoto za hapa dunia zinawasonga wasitembee na wewe sawasawa, Bwana tunaomba uwape focus, wakumbushe siku zimekaribia kuisha, wakumbushe wasidanganyike na kusema mbona miaka mingi tunasema hilo swala. Bwana wakumbushe katika jina la Yesu. O Mfalme, tunaombea nchi zetu tulizopo, nchi zetu tulizotoka Bwana. Bwana Mungu, endelea kuleta neema yako, watu wakaendelea kupata nafasi ya kutubu. Bwana, zile madhabahu zinazoinuliwa za giza zinazozuia watu kupokea Injili, Bwana Mungu tunazishusha chini katika jina la Yesu. Hazina mamlaka juu ya neno lako na jina lako. Jina la Yesu peke yake ndio tumepewa, ambalo kwalo tutaokolewa, ambalo kwa hilo tunapata uzima wa milele, kwa tuna nguvu na mamlaka kupitia hilo jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu tunainua viongozi wa nchi tulizopo Bwana, nchi zetu tunapaswa kuwaombea Bwana, wape hekima, weka watu washauri wanaofaa kuwazunguka. Haleluya Bwana, wewe ndio unabadilisha mioyo ya watu, hata kama adui atatumia njia gani kupenyeza hekima zake, tunaomba hekima yako, hekima itokayo kwako ndio ikadumu na ikatende kazi katika jina la Yesu. Viongozi wa maeneo mbalimbali, mitaa, mikoa, katika jina la Yesu, maeneo ya kazi, katika jina la Yesu, endelea kuwapa hekima zako, hekima itokayo kwako katika jina la Yesu. O Mfalme, O Mtakatifu, tunaendelea kuombea watu wako katika nchi hizi Bwana, wakubwa na wadogo. Tusiwasahau watoto, hasa watoto wa mitaani ambao hakuna, ni wachache wanaowakumbuka kuwaombea. Bwana tunaomba endelea kuwazingira kwa damu ya Yesu, wigo wa moto wa wazingira, malaika wa ulinzi wakaweke salama. Bwana endelea kusaidia roho zao, nafsi zao zikakujue wewe, na mengine atakaa vizuri. Tunaomba wokovu juu yao katika jina la Yesu. Inua watu wa kusaidia matatizo yao mbalimbali katika jina la Yesu, wakiwaleta kwako, kwa sababu Bwana, katika faida zote duniani nafsi ya mwanadamu ina thamani kuliko chochote, kwa maana nafsi ya mwanadamu itaishi milele katika jina la Yesu. Oh, tengeneza njia, tengeneza njia Bwana. Kuna watoto wale ambao sio mitaani, lakini wao katika mazingira ya utata ya hatarishi. O Mfalme, tunatengua mipango ya adui dhidi yao katika jina la Yesu. Bwana, unawafahamu ni pale walipo katika jina la Yesu. Unawafahamu hata vijana na mabinti katika jina la Yesu ambao wako mazingira hatarishi, nafsi zao, roho zao, miili yao iko katika hatari katika jina la Yesu. Tunatengua mipango ya shetani juu yao. Tunaomba wakawe salama Bwana, na zaidi ya yote Bwana, wakaweze kupata neno kutoka kwako, wakapate Damascus encounter with you katika jina la Yesu, waweze kukupa maisha yao, waweze kukutumikia Bwana, waweze kupambana siku hizo za mwisho, wapigane vita vilivyo sahihi, vita vilivyo imara katika jina la Yesu. O Mfalme wa Israeli, tunasema Bwana asante mpaka dakika hii Bwana, kweli wewe ni Ebeneza, wewe ni jiwe la pembeni, wewe ndio tegemezi letu Bwana, hatuna mwingine isipokuwa wewe. Asante mpaka dakika hii Bwana, kwa wote wale ambao wamesimama na wewe, wanakutafuta kwa roho na kweli, wanakutafuta tena kwa bidii, maana ulisema kwenye neno lako, mkinitafuta kwa bidii tutakupata.
Katika jina la Yesu. Endelea kuwatia nguvu, endelea kutupa focus kwenye huu mwendo katika jina la Yesu. Hii ni mwendo wa kwenda kwenye ile njia nyembamba katika jina, na ni wachache watakaoona ule mlango. Tunakusihi Mfalme, katika wale wachache watakaoona ule mlango, haijalishi ni namba wangapi, tunaomba kwenye hesabu hiyo tukawemo Mfalme, in the name of Jesus Mtakatifu wa Israeli. Oh Mungu, tunasema Bwana asante. Mtakatifu tunasema asante. Mwokozi wa milele tunasema asante. Mpaka dakika hii Bwana, maombi haya machache tuliweza kuomba, sifa na utukufu ni vyako. Isipokuwa wewe Bwana, tusingeweza kufanya chochote kinachofaa hapa duniani. Oh Mfalme, tunakusihi maombi haya yanayopaswa kumfikia, vizuizi vyovyote vile Bwana, tunaomba vikaondolewe katika jina la Yesu. Tukizingira maombi haya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti Bwana, tukikemea roho zozote za malipizi kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, zikashindwa kabla hazijainuka. Sifa na utukufu viende kwako e Bwana. Mawazo ya moyo wangu Bwana, maneno ya kinywa changu yakapate kibali mbele zako e Bwana Mungu wangu, katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina, amina.